Awali kuhusu kikokotoo, fomula iliyotumiwa na serikali ya kuwalipa wastaafu 33% ya mafao yao ni fomula mbaya, kwa sababu inawaumiza hawa wastaafu. Wako wastaafu tunafahamu wanakaa kwenye makambi, polisi, wanajeshi wetu wanaishi kambini muda wote wa utumishi wao wakiwa kazini. Sasa unapompa 33%, mtu huyu hajajenga hata kibanda kwake. Walikuwa wanategemea mafao haya ndio wanakwenda kujenga. Na ninyi waandishi mnafahamu, na si ajabu wengine ni ndugu zenu. Leo ukimpa 33% hawezi kujenga na anaondolewa kambini. Sasa watu kama hawa, formula hii serikali irudi kule tulikotoka. Mtumishi, hizi ni fedha za mfanyakazi, amewekeza kidogo kidogo, amekatwa kwenye mshahara wake. Kwa nini sasa wakati wa kutumia serikali impangie? Eti inasema ukiwapa zote zinaisha haraka. Kwani wamekuja kukulalamikia kwamba zimeisha? Wapeni haki yao kama ilivyokuwa kabla ya hiki kikokotoo kipya hiki. Watumishi wanaokaribia kustaafu kwenye maofisi ya umma, kila mmoja anapambana aweze kupata chochote kitu ili akistaafu asidhalilike mtaani. Hizo ofisi za umma hazikaliki. Watu ni kuandika madokezo, kutengeneza viprogram na safari, hawafanyi kazi kwa sababu anajua mwaka kesho anastaafu. Kikokotoo ndio hiki. Kwa hiyo tunaandaa utumishi wa umma ambao haufanyi kazi zake vizuri kwa sababu ya hofu ya kustaafu. Kwa hiyo tunaitaka serikali na bunge waliopitisha hiki kikokotoo wajue mwakani wanakwenda kukutana na hawa wananchi hawa. Uchaguzi wa serikali za mitaa, wajue wanaenda kukutana na wastaafu wako vijijini waliopewa hiki kikokotoo cha 33%. Wasitafute mchawi. Ndio maana tuna imani tukipata tume huru ya taifa ya uchaguzi, CCM wataondoka asubuhi saa 2, kwa sababu umma una hasira dhidi yao kutokana na matendo wanayoyafanya ya kuwaonea. Kwa hiyo tunaitaka serikali ikae chini itafakari upya. Ni kama vile bima ya afya, wameleta formula ya ajabu. Limetoka tangazo la hospitali ya serikali Muhimbili, wanasema leo ukienda na bima ya afya lazima uwe na fedha cash uweze kulipia. Kwa nini? Kwa sababu serikali imetumia fedha za mfuko wa bima ya afya kwa mambo mengine. Watu wanaweka fedha yao ili wakipata shida watibiwe, serikali inachukua inajikopesha, inaenda kufanya miradi mingine, inashindwa kurudisha. Ndio hata hizi fedha za wastaafu hizi zilikopwa na mifuko. Ndio maana hawana fedha, wakatengeneza formula kuondoa hiyo aibu, wapunguze wawape kidogo. Ni uonevu. Watumishi wapewe stahiki zao ili wafanye kazi kwa utulivu wakiwa kwenye ofisi za umma na taifa liweze kusonga mbele.